Kulesa ndembwe o mawe ngwashi kuwena yoyoyo o mawe ngwashi ya Willy Beya o yo papa Bonengo Kalexe.
Sofele metulana vene kamyo me beda gidagu dagu tokobina dansi gidagu dagu mwana ngulwema. Tokobina dansi gidagu dagu mwana lola kinge.
Amundele wololo wolo wolo ya Nozi Mwamba. Amundele wololo wolo wolo ya Teddy Kinsala. Betanga na konzemba papa. Didier Masela betanga na konzemba papa. Nakwei Karobu Mwamba, nakwei Mayanga o. Nakwei Kidiba e, nakwei Mayanga o. Jonas Mbese. Ata oza kodenda lokola ballon, ata oza kodenda lokola ndembo. Ballon edendaka boye te, Jise Muzungu. Tuna Willy Beya e.
Omoni makambo osali nga.
Ye, ye.
Omoni makambo osali nga.
Masikini, ye, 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 ye.
Omoni makambo osali nga.
Arthur Dakuma, na, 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 na.
Omoni makambo osali nga.
Ya Jean-Jacques Bamba, no, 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 no.
Omoni makambo osali nga.
Sami Mikobi, Chacho Mbala.
Omoni makambo osali nga.
Ye, ye.
Omoni makambo osali nga.
Ikota Nzambi, ba échangeur, bana imbwa, ba Romain, ba Kadhafi. 10 millions, c'est quoi?
Mayi mukashiki yala duwe, mutajani la mulolo kumayumbwe. Wisila kindi mundeje, maluma mpangi ya migenda mukinga sanyeye kumasina. Wisila kindi mundeje, maluma mpangi ya migendama. Manunga mami mumwila wa imagesa kulesa ndembwe mwano Sylvie Migendama. Ani Kalinzi kumayumbwe. Amigenda buna mageza kulesa ndembwe mwano yo. E mwano yo. Papa Kiunga, Tonton Feli, le fils de
Ubakala ibwinge, ubakala ibwinge. Amigenda buna, amigenda buna tata, amigenda buna, amigenda buna tata, amigenda buna.
Chirac Makayabo, Bokambro.
Safi, safi balozi, safi. Karibu katika Upeo wa Siasa, ikiwa ni Jumamosi wa tarehe 3, mwezi ni wa kwanza mwaka wa 2026, eh? Karibu tupige upeo wa siasa mpaka saa 2 usiku. Ilikuwa niwe na kiongozi Okiki Hezron, lakini ameshikwa kidogo na tatizo ya kiafya. Ameniomba msamaha na amesema kwamba tuombe wasikilizaji msamaha. Tutajipanga na yeye wiki hizo zijazo, asikie vizuri kiafya kidogo. Alikuwa ametoka tu, lakini kuna macho imemletea shida. Anasema Tumsamehe kabisa. Balozi, tunataka kuangalia swala la common mistakes yenye wanasiasa wanamake, the common mistakes yenye wanasiasa wanamake yenye inasababisha itilafu katika maisha yao, itilafu katika maisha ya wenye wamewazingira na itilafu katika maisha ya wenye wanawaserve pale katika maisha yao ya kila siku. Common mistakes tunaweza sema hata ni table manners yenye wanasiasa hawana. Tunataka kuguzia hizo. Wacha tuanzishiwe kipindi na Juliani Utawala.
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Hard to get wadhifa una deserve bila cash ama kashfa. Hii society Kenya wanaeza share ni nyungu ya busa ama kettle ya shisha, mfuko zinasikia echo. Unajua thamani ya mali na size ya kifuli. Eyo, ujaibiwa juu hauna kakitu wo. Risking jail time, police bullet 4. Unaweza argue crime doesn't pay, lakini huwezi dismiss justice in a bay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kugrow fatter. Do anything for power, ready to lose their head for presidency, bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani nimezoea the same feeling, matatu zikipitia pothole mtaani. Juliani, yeah. Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ndio wa raise funds, itabidi raise hands, growing concern, breakfast za croissant. Hatutaki upunguze bei ya bidhaa, tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi, nimeshinda nikitembea maofisi na sijaiona kazi. Siwezi cheza golf kwenye Tiger Woods, mambo si barabara chingu. Naomba jani massive, chakula ifike tumboni, ikitoka kwa sahani. Policeman anapiga rungu, mwalimu, daktari anamrushia tear gas, na mtoto wake anarudishwa nyumbani, hana school fees, analipwa peanuts. Hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Siwa za State House na latrine za ghetto ziupatana Nairobi River, no more nita live by hand to mouth. Ushasikia maskini anaugua gout? Nikiwa na nguvu ya kung'oa reli, definitely kuinua kura si nzito. Ukiingiza kwa ballot box, chagua kiongozi wa kweli. Moha, Jona Lanamu, jicho pevu, wakianika mkono refu, ina pickpocket wanyonge. Navaa mask za goalkeeper wa hockey, wezi ni kerubo. Kenya ni kama boxing, hakuna sub. Work with what we have. Niko njaa hata siezi karanga, Sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Sitasimama na kuvumilia maovu yakitawala. Huyo jamaa anaitwa Drama, wakati huyu Secretary General, katibu mkuu wa chama cha ODM, amelecture Junet Mohamed, wameanza kuleta mambo ya elections za 2022, eti Junet ali mishandle campaign money ya Baba. Hebu tusikie vile mambo iko. Tunataka kuguzia table manners yenye wanasiasa hawana kabisa. Table manners, ha? Tutaziongelelea na pia tutaweka mifano hapa na pale. Table manners yenye wanasiasa hawana, balozi, katika muktadha wetu wa Jamhuri ya Kenya. Katika muktadha wetu wa Jamhuri ya Kenya unakuta tu kwamba hao wanasiasa wanakosa nidhamu kwa njia mingi tu sana. Ni viongozi wetu, lakini kuna vile wamekosa nidhamu. So katika upeo wa siasa wa mwaka huu, pia watu wanasema ya kwamba election itakuwa mwaka wa 2027. Sasa sio hivyo tena, ni next year. Ni next year ni uchaguzi. Umejua wanasiasa kwa mara nyingi unakuta ya kwamba katika muktadha wetu wa Jamhuri ya Kenya kuna tu mistakes nyingi tu wanafanya na wana make kwa kusudi na kwa kutojua, na ndio tunataka kugusia, tuhakikishe ya kwamba wanasiasa wetu tumewaelewa. Kwa muktadha wetu kama Jamhuri ya Kenya unakuta tu kwamba kuna swala imetukula sana kama jamii ya Wakenya, inaitwa ethnic based politics. Siasa yetu ni ya kijamii, siasa yetu ni ya kiukoo, kwa sababu unaenda hata kwa ukimalizana na siasa ya kijamii, unaenda tu kaunti yenye watu tu, watu hapo ni kama jamii mbili ama jamii moja, bado wanacheza tu siasa yao ya kinyumbani, siasa ya kiukoo, siasa ya kifamilia. Kumbe hii kitu si ya tribalism peke yake, iko mpaka siasa ya kiukoo ya ndani, siasa ya familia, mpaka watu wana hate each other deep, deep down. Unakuta ya kwamba mobilization ya support along tribal and ethnic lines ni swala yenye wanasiasa yetu wamekita naye mizizi katika nyanja tu mingi sana. Mahali unakuta ya kwamba unakita kuna deep divisions, mpaka tu county unakuta ya kwamba jamii tu moja ama miwili tu wanaishi pale, na Wakenya wenye wamekuja kazi na kufanya biashara wako katikati yao, lakini unakuta kwamba ma appointments katika public service ya hiyo county ni inatoka kwa ukoo moja, governor akiwa ukoo huu, deputy anatoka huku, kazi kubwa kubwa. So hizi mambo, mobilization of support along tribal lines instead of policy issues, ni jambo yenye imekita kambi sana, imekuwa deep down katika Jamhuri ya Kenya, katika siasa zetu. Na hii divisions pia inaelekeza, ina lead to mambo ya tensions. These divisions lead to tensions, especially around elections. Vile tunaanza kujitayarisha kwa elections mwaka kesho, unakuta ya kwamba hizi mambo inafanya ugawaji ama divisions katika jamii inakuwa deep, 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 deep sana. Na hii ina overshadow chenye tunaita national unity. Cha umuhimu katika jamii yetu ni umoja wa kitaifa. Na hii ina affect sana jamii kwa njia mingi sana. Pia kumekuwa na mambo ya ufisadi na kutumia vibaya rasilimali za umma. Scandals tumesikia imeshika watu tu kadhaa, wengi ni wanasiasa.
Na huwa hazikuwa addressed, zinapita tu hivyo, zinapita tu hivyo. Tangu enzi zile ya Goldenberg scandal, tangu enzi zile ya Chicken Gate sijui what, tangu enzi zile za sijui nini, ma scandals after scandals katika jamhuri yetu tukufu la Kenya. Hii imedamage kitu tunaita public trust kwa wanasiasa. Public trust iko tu chini sana. Media coverage kwa hizo mambo, majudges kuhandle hizi macases, huwa wanaambiwa kwamba toka huko, toka huko, hiyo ni controversial. Campaign promises haitimiliki. Wakati manifesto inakuwa presented kwa umma pale, unakuta ya kwamba jamaa alisema nitaleta maji, nitajenga barabara, nitafanya hii. Unakuta ya kwamba hizi grand promises kuhusu kazi, kuhusu kushukisha cost of living, gharama ya maisha, development projects, hii along the way inapigwa chenga. When delivery is slow or absent, public frustration inagrow sana katika muktadha huo. Alafu mambo ya wanasiasa pia, table manners wanalack kwa hii mambo ya kuongea tu ovyo ovyo, inaitwa inflammatory, eh? Ama kitu tunaita careless public statements. Hii wanasiasa wamebobea sana katika nyanja hii ya inflammatory statements. Inflammatory we. Matamshi tu yenye inatisha, matamshi tu yenye eti media mlini misquote, media wali misquote, matamshi tu yenye ina insult, ni direct matusi, unakuta ya kwamba inaelekezwa kwa particular group of the society. Hii ni wanasiasa wamebobea sana kwa hii. Hii ni lack of table manners katika muktadha wa politics. Such statements can escalate tensions and attract legal or public backlash, undermining institutions. Kuna taasisi zimebuniwa pale kuhakikisha kwamba kuna order in the society. Polisi wana create order in the society, judiciary inahakikisha kwamba kama kuna tofauti, interpretation imefanywa vizuri, bunge yetu inahakikisha kwamba oversight imefanywa, sheria zimefuatwa, sheria zimebuniwa, lakini wanasiasa ni nani? Attacking or attempting to influence independent institution, koti, electoral bodies, media na kadhalika. Hii imeraise concerns about democracy katika Jamhuri ya Kenya na kufuata sheria ama kitu tunaita the rule of law. Hebu tusikie vile kiongozi moja hapa ameongea. Kiongozi moja hapa ameongea. Hebu tusikie Bwana Sifuna ameongea yapi kwa muda tu mchache uliopita.
Ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambaye tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli. Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja, mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru, badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya, usianze kutukana ule alikutoa kwa bedsitter. So mi nataka nikamilie hapo. Niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo, anakula kuku yako, hamuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, Akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua, anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Wengine walikula pesa ya Uhuru.
Sikia maneno, sikia maneno. Dramas angry Senator Sifuna lectures Junet Mohamed for mishandling former President Uhuru Kenyatta's campaign money in 2022. Eti zingine Junet alikula na mabibi zake, pesa zote hazikuwa zinakuja kwa chama. So wakati huu sasa ndio hii inatolewa, ama wakati hii kampeni ilikuwa inaendelea, the damage has been caused. Table manners ama si table manners? Hizi ndio tunasema. Na umejua wako chache, naona men of the cloth pia wamekaa hapo nyuma wanasikiza hizo vitu polepole pole, na ndiposa tunasema aki pulpit isifanywe kuwa mahali pa kupiga siasa. Naona men of the cloth there, sijui wako wapi, sijui wako wapi. Men of the cloth, men of the cloth wako hapa, naona tu msalaba msalaba, na the guy is spewing such kind of information, such kind of statements katika mbele ya viongozi wa dini. Na umejua viongozi wa dini tukiwapea hawa nafasi, things are getting murky hapa mbele, things will be becoming more foggy hapa mbele. Vumbi itakuwa matope na matope itakuwa telezi hapa mbele. So don't entertain wanasiasa katika pulpit, alafu we pia kiongozi wa dini naona kuna kasmile jamaa kiongozi wa dini anapiga polepole hapo. Hii ni vitu yenye waende wasort kichama huko. Wakenya, sisi tunangojea sera. Mkikula hizo pesa ya Uhuru Kenyatta, Wakenya wakuwa, why tell them now? 2022, 2023, 2024, 2025, 2026. Huku umejua Junet alikula pesa, wewe Sifuna. You didn't know Junet alikula pesa mpaka sahii. Haiendagi hivyo. ODM Secretary General Edwin Sifuna joins DCP leader Rigathi Gachagua in Murang'a for Embakasi North James Gakuya's mother's burial. Kumbe walikuwa kule Murang'a wakati wa kuzika mamake Embakasi North MP's mother James Gakuya. Pole sana kwa kupoteza mama mzazi, Bwana Gakuya. Kuna president huyu, who is President Nicolas Maduro? President of Venezuela for over 12 years, previously served as vice president under Hugo Chavez and as foreign minister. Strong relations with China, Russia and Iran, accused by the US of human rights abuses and involvement in drug trafficking, captured with his wife. Hapa naona wako na Madam Cilia Flores by US military and flown out of the country. Captured with his wife Cilia Flores by US military and flown out of the country to stand trial for criminal charges in the United States. Anaitwa Nicolas Maduro. Nicolas nani? Maduro. Hey. Rais Donald Trump amesema ya kwamba American troops captured Venezuelan President Nicolas Maduro and his wife and flew them out of the country. This follows U.S. military strikes again allegedly targeting drug barons, and operation was done in conjunction with U.S. law enforcement. Maduro had accused Trump of attacking civilian and military installations as he ordered social and political forces to activate mobilization plans. We eh? Inaitwa wanasiasa na siasa yao. Wanasiasa na siasa, eh? Wanasiasa na siasa yao. Hapo jana Nabii Owuor aliombea mbunge wa Mumias East, Mumias Mashariki, Salasya Peter. Kwani ni mbaya mwanasiasa kuseek spiritual interventions? No, ni kitu normal. Mara nyingi tumeona wanasiasa Wamepiga magoti kwa pulpit wanaombewa, from presidential contenders to governorship contenders to senatorial contenders to member of parliament contenders to MCA contenders to woman representative contenders. Tumeona wanasiasa wakiombewa na viongozi wa dini. Meanwhile, just curious, why does everything on Prophet Owuor's altar bear the flag of Israel symbol from the flower vessels to the light above? It is symbolic, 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 yeah, symbolic, symbolic, symbolic. That's for another day, lakini ni kwamba Salasya ameombewa na Prophet Nabii Owuor, Nabii Owuor, katika muktadha huo. Boni Khalwale, senator wa Kakamega, wakati wa bullfighting session alikuwa amebebwa huko kwa mabega. Kwa bahati mbaya aliteleza na akaanguka, ama alitoka kwa mabega ya mwenye alikuwa amembeba pale, na to the ground after being scared of a bull during bullfighting event in Kakamega during New Year's event. Inaitwa Wanasiasa na Mambo Yao. Wanaitwa Wanasiasa na Mambo Yao. Wanasiasa na Mambo Yao. Balozi, pia unakuta ya kwamba wanasiasa katika muktadha hiyo na table manners yenye wamelack, wako na vitu tunaita election credibility questions. Yani inaitwa the end justifies the means. Ikue ikue. Ukitembea katika sehemu nyingine sana, nyingi sana za Kenya, unakuta ya kwamba wanasiasa wanamwaga pesa sana wakati wa kampeni. Akitaka tu kuwin watu, atamwaga campaign money, ataunda maleso, ataunda makofia, ataunda ma-t-shirt, atafanya tu vitu itafanya watu wamvotie pale. Irrespective, haijalishi eti pesa alitoa wapi. Hiyo ni story ingine. Bora tu ye aingie katika kiti. Table manners mbaya sana, lack of manners katika the political front. Unakuta ya kwamba ukienda sehemu zingine ya nchi, hata wananchi wenyewe wanasema ya kwamba hatutoki hapa mpaka utupee pesa. Mpaka utupee gift fulani fulani. So hii inafanya kwamba wanasiasa wamekuwa miungu midogo midogo na wanaabudiwa sana. Hata katika hii Nakuru yetu, katika hii Kenya, hizi vitu ni wanasiasa wanaabudiwa sana. Wanaabudiwa sana. Wako na lavish lifestyle, wana live larger than life lifestyle. Mwanasiasa. Wana display wealth, wanaonyesha ubabe wa mali. Wako na kitu inaitwa excessive spending. Jamaa anaweza spend pesa ushindwe. Well, citizens upande nyingine, mtu hata hana pesa ya kupanda matatu akitoka kwa campaign rally. Hii inaonyesha kwamba kweli viongozi wako out of touch of reality ya maisha yenye wananchi wanaishi. Na siku hiyo ndio unakuta ya kwamba kuna mabouncer. Mabouncer inaitwa mature men, kifua inafanana na kichwa hii bonnet ya Range Rover, kifua. Wengine wamefuga marasta. Ndio wakati wa kampeni unawaona jamani. Wanasiasa na mambo yao. Table manners si table manners. Bad manners kisiasa ama si bad manners? Wananchi, balozi mtazamaji, wewe msikilizaji, wewe uko na jinsi utamake hizi conclusions, lakini kuna mambo tu ya wanasiasa yenye haipendezi. Hawaguzi zile mambo inaguza wananchi kwa undani. Wanaguza tu juu juu, wanaguza tu juu juu. Wanaguza tu ile tunaita Juu juu, eh? Inaitwa wanasiasa na mambo yao ya kisiasa. Na wakisema they fail with blaming previous governments, opponents and external factors without accountability. Voters often expect leaders to take ownership even of inherited problems. Weak engagement with the youth. Viongozi wa kisiasa wana ignore youth unemployment and participation. Na hii imekuwa donda sugu sana, donda ndugu katika muktadha wetu wa Jamhuri ya Kenya. Watu wanasuffer. Watu wanasuffer. Vijana wanasuffer. Wanasiasa wamenyamaza. Sifuna is not just an SG of ODM, but a lethal SG. He knows this, and everyone knows this. That is why he has balls to call the national chairperson of ODM Shenzi. Sifuna had the balls to call out everyone out in front of Baba. Leave alone Oburu. He is Luhya. He endured the pain of hiyo sasa sisomi. Na Okworo Okworo, usipost vitu kama hizo. We are getting towards elections, usiguze vitu kama hizo. Huyu jamaa anaitwa Okworo Okworo, sasa umefungua mahali pabaya. Hizo ndio siasa tunasema lack of table manners katika siasa za Jamhuri ya Kenya. Eti ODM is predominantly Luhya and Luo. Hey, hapana, ODM ni ya Kenya wote. ODM ni ya Kenya yote. Jubilee Deputy Party Leader and presidential nominee Dr. Fred Okengo Matiang'i this morning ushered in the new year katika prayer katika his home church na Nyandoche Ibere SDA Church kule Nyamira. Aliungwa katika hiyo mkutano, joined by fellow faithfuls. He took time to give thanks to God for the gift of a new year, reflecting on the values of peace, love and unity. Napenda hiyo statement ya Matiang'i, love, peace, unity. Hizo ni philosophies njema sana ili taifa isonge mbele as the foundation for a harmonious and hopeful nation. Peace, love, unity. Hizo ndio foundations za taifa pale. Peace, love and unity. Peace, love and unity. Napenda hiyo part ya peace, love and unity. Watu bado wanasafiri kutoka huko nyanjani ama huko reserves, wanarudi katika miji na jiji, na naona tu jam ni nyingi sana, so madereva barabarani, make sure mumepunguza mwendo, musi overlap, musi overspeed, kwa sababu masaa tu chache iliyopita ajali imetokea katika sehemu inaitwa Nakuru Nairobi Highway, pale Kikopey, kule Gilgil, na inakisiwa kwamba watu wengi tu sana wenye walikuwa wanasafiri wanakisiwa kwamba wameaga dunia wakati matatu na trela walipogongana pale. Habari za mwanzo mwanzo inaonyesha kwamba hii trela ili lose control wakati breki yake ilikuwa imefeli pale, na mambo ni kama hayo tutawajuza kwa habari zetu za hapo baadaye. Na pia hapo jana kuna ghorofa kule jiji la Nairobi ilianguka pale. The collapsed 16-story building in South C has once again exposed serious failures within Nairobi County under Governor Sakaja. Construction approvals continue to be issued without prior public participation, sidelining area MCAs and MPs, while corruption thrives unchecked. So watu waliaga dunia pale. Inasemekana floor initially ilikuwa iwe 11 sijui 12, ikaenda mpaka 16. So 1, 2, 3, 4, 5 floors ikaongezwa kwa foundation yenye ilikuwa ibebe less weight. Ianguke ama haitaanguka? Lazima itaanguka.
Mambo ni kama hayo, wacha tuchukue breki, tukule ngoma wake hapa Kakai Kilonzo, Kenya nchi yangu.
Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Akili zangu nguvu zangu oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Matajiri masikini oh, sisi zote binadamu. Matajiri masikini oh, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Mhalifu twakujua, mhalifu twakuona tu. Mhalifu twakujua, mhalifu twakuona tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, Wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Lero lero ni lero,
Lero lero ni lero, lero lero ni lero. Olanga mukamba numubei, olanga mukamba numubei, numubei, numubei.
Lero lero ni lero,
Lero lero ni lero, lero lero ni lero. Olanga mukamba numubei, olanga mukamba numubei, numubei, numubei.
Lero ni lero ni leo,
Leo leo ni leo, leo leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo, ni muongo, ni muongo.
Lero lero ni kisere ni ndeba,
Leo leo ni leo, leo leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo, ni muongo, ni muongo.
Leo leo ni leo,
Leo leo ni leo, leo leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo, ni muongo,
Isese
ni muongo.
Bernard Lugulu, kansela wa Kisere Ward.
Lero lero ni lero, lero lero ni lero. Onanga mukamba numubei, onanga mukamba numubei, numubei, numubei.
Mose. Tonga mai. Mwina wanje ukhumwe. Alala Mfribengo. Ilingosi. Alala Samson Zimbake.
Naamka asubuhi, double rationing. Hakuna maji, hakuna stima. Barabara imekuwa sio lami, ni saba. Nothing is no longer working. Nataka kulipa bill ya simu, account iko lunch break until prompted otherwise. You know I tend to what? I cannot believe it. Polisi kitu kidogo, mtu ya simu kitu kidogo, hii serikali watu kitu kidogo, chifu kitu kikubwa, mkora anataka kitu yote. What am I supposed to do? Kitu gani hii?
Mzee alisema hakuna cha bure, huo msemo tumeutafsiri kinyume. Hata shule kuingiza mtoto lazima utoe mchoto. Kupata simu ni balaa, road license bei nafuu utanunua. Kupoteza ID ni mashaka, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Hata nyumbani ukipatwa na majambazi, piga 99 wasema sisi hatuna gari, lete 5,000 ya petroli, saidia utumishi. Mahakamani hela ndiyo haki, kwa elfu chache mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi, warudisha jamhuri yetu nyuma jamani. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspekta, burudika na Fanta. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Huko Kenyatta madawa zimeisha, mashiti zauzwa marikiti 100 kwa 100. Wafanyikazi waenda miezi bila pesa, ni bahati ukitibiwa.
Wetu unazidi kuwa mzito, watoto wane na mshahara 2500 ya vitabu na viatu na vyakula. Nauliza na Mbotela, je, huu ni ungwana? Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Kitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Kitaka chai ewe mama, nunua Ketepa.
Yeah.
Imagine bwana, watu wamemaliza bwana. Mshahara anakula 1500 kwa mwezi. Mtu anakata NSSF, NHIF, levy, income tax, pay as you earn, earn as you pay, marriage tax, pedestrian tax, zebra crossing tax, traffic lights tax, value added tax, tax added value. Ile kitu bwana anabaki bwana kuchukua ni ile karatasi ya payslip. Wewe utakataa kupewa kitu kidogo. Ah, watu nyalile bwana. Ah.
Yes, I am Demetrio from Muthurwa, and my big question is, kitu gani hii? Naamka asubuhi double ration. Hakuna maji.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi ni Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani, nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Mwananchi mzalendo. Oh.
Bongo denas, bongo denas, zunguka, zunguzuka